Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Katika siku 16 ambapo Tanzania inaungana na nchi nyingine katika kupinga ukatili wa kijinsia, madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda jijini Dar es Salaam wamekiri kuwa kupakia abiria zaidi ya watatu kwenye chombo hicho ni ukatili na wataacha mara moja. Kurasa leo imeshuhudia madereva hao wakipokea vipeperushi vilivyosambazwa kwao na askari wa jeshi la polisi vyenye ujumbe wa kuacha kupakia abiria zaidi ya moja kama njia mojawapo ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia, na wakakiri kuwa ni kosa na hawatafanya hivyo katu, huku wakiahidi kuwaelimisha na wenzao.
Hii hali nitaachana nayo kwa sababu tayari, kwanza ninachoshukuru nimekutana na afande eneo la tukio pamoja na wapiga picha nikiwa nimebeba kiasi hichi. Kwa hiyo nitajifunza na nitawaeleza wenzangu kwamba hii hali itatusababishia ajali.
Watu wanatakiwa kupata kitu tunakiita comprehensive knowledge, uelewa na athari za ukatili wa wanawake na watoto, ili mtu akishaelewa madhara yanakuwaje kwa undani, basi watu wataanza kubadilisha tabia.
Tuendelee na Kurasa. Wakati taasisi mbalimbali zikiendelea kusisitiza haki za binadamu, bado baadhi ya wanaume jijini Dar es Salaam wamekuwa waathirika wa kunyanyaswa na wake zao kwa kile walichoeleza kuwa ni wivu wa kimapenzi. Kurasa leo imemshuhudia Bwana Rajab Rashid, mkazi wa Mabibo Sahara, akiwa katika hali mbaya baada ya kile alichoeleza kusukumwa na kuangukia sufuria lenye maji ya moto na mkewe Bi Eliza Mpokasi na kuungua vibaya na kutopelekwa hospitali kufuatia ugomvi uliosababishwa na ujumbe wa simu ya mkononi zilizotoka kwa wanawake wengine.
Mimi niko nyuma ya ndani, kuna simu ikapigwa tena. Ile simu kupigwa, kuna mtu alikuwa anahitaji kuongea na mamake mdogo ambaye anatumia simu yangu mimi huko nikokuwa. Sawa eh? Nikamwambia bwana hii simu, akamwambia simu nani? Nikamwambia hii simu ya dada mmoja, mamake mdogo huyu ambaye unakula chakula. Huwa ndo anatumia simu, siku moja alimpigia simu. Ah, okay. Poa. Mimi akani kwa hasira tu akaongea kwa hasira, mimi nikakasirika, nikachukua simu nikaipiga chini simu yake. Nikaipiga chini. Akanaomba nitengenezee simu yangu, tengenezee simu yangu. Sikujua chochote ile sikujua, tukajua ugomvi umeisha, nikaingia ndani. Kuingia ndani akaingia ndani, tukakaa ikakaa kitandani, mimi nikakaa kwenye kochi nikakaa hivi. Umeona, baada kutoka hapo kumbe alibandika maji ya chakula tu jikoni hapo apike. Mimi wakati narudi hivi sikujua kama nini. Aka kama kunipush hivi. Kunipush nikaangukia jiko, maji yale yakamwagika, ndo kaangukia usoni na mikononi ndo kama hivi.
Hata hivyo, mjumbe wa nyumba kumi pamoja na majirani walieleza kuwa hali hiyo imekuwa ikifahamika na majirani, lakini hawawezi kufanya lolote kutokana na ubabe wa watu walioko kwenye familia husika.
Kukofishana nafikiri sijasikia, isipokuwa tu kama walivyozungumza watu, na mimi ndio nasikia hapo kwamba sio mara moja au mara mbili wanakuwa na matatizo na nini, lakini kusikia mimi kama mjumbe, kwa sababu sijapata taarifa, kwa hiyo nimesikia hapo hapo kama nilivyosikia nyinyi.
Yule labda anahisi labda atapoteza familia yake na watoto pale, umeona, umecheki, afu hana pa kuishi, umeona the way anakaa kwa mwanamke, umeona vitu kama hivyo hapo, kwa anashindwa kujifungua na nitaenda wapi, familia yangu itanichukulia vipi, umeona.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa kuku wa kienyeji katika soko la Mwenge jijini Dar es Salaam wameeleza uhaba uliopo katika kupatikana kwa kuku hao kwa kile walichoeleza kuwa wakulima hawataki kuwatoa katu, huku kukiwa ni msimu wa watu kurudi kijijini kusherehekea na familia zao. Kwa msimu wa mwisho wa mwaka, kuku hao wameeleza kubakishwa kijijini kutokana na kutumika kama kitoweo kutokana na wimbi kubwa la wageni wanaofika vijijini na kuwanunua kuku hao kwa bei kubwa, ambapo wakulima hao wamekuwa wakiwategemea kwa ajili ya kuwapeleka watoto wao mashuleni ifikapo Januari.
Upatikanaji wake ni mgumu sana sasa hivi yani. Upatikanaji wake yani, ukienda kule shamba wao walimaji wanasema bwana kuku hatuuzi sasa hivi, chakula kigumu yani. Chakula kinapatikana. Itakuwa vigumu sasa hivi kuuza hao kuku.
Kule upatikanaji wake sasa hivi ni mgumu, afu bei ziko juu.
Kwa mfano kuku mmoja kama jogoo anapatikana kwa shilingi ngapi?
Sasa hivi kuku mmoja anapatikana kwa hapa napouza kuku mmoja sasa hivi anapatikana kwa shilingi 15,000.
Na wewe unamnunua kwa shilingi ngapi?
Kuna nanunua kwa shilingi 12 mpaka 13.
Na tofauti ya bei, kwa mfano wakati ambao sio mgumu, huyu kuku mmoja huyu jogoo anapatikana kwa shilingi ngapi?
Unaweza kupata kwa shilingi 12,000 au kwa 11 unapata.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, Kuna ni tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.